Tufungeni macho tukaombe. Baba mwenye uzima, mwenye mamlaka, ninakushukuru nikisema ni asante. Asante kwa kuwa umetuamsha vyema, umetutetea Baba na kuweza kuiona siku ya leo. Basi tunazidi kulishukuru na kuliinua jina lako. Angalia Baba, ni wewe ulinisimamisha mahali hapa, basi wacha Baba ukapate kunitumia kama chombo, maana peke yangu sitoweza. Ni kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena Yesu mwenye uzima.
Amina. Amina, amina, my brother.
Leo tutaongea kwa uchache kuhusu macho. Tumsifu Yesu. Macho ni sehemu muhimu sana katika kila mwili wa mwanadamu. Tumsifu Yesu. Na kila mtu aliyezaliwa ni lazima awe na macho. Tumsifu Yesu. Aidha yanaona mbali ama yanaona karibu ama hayaoni kabisa, lakini ni lazima uwe na sehemu ya macho. Na katika sehemu hii ya macho, wengi waliokuwa hawaoni kabisa wanaitwa vipofu. Tumsifu Yesu. Na kipofu huyu hawezi enda peke yake pasipo kushikwa mkono na kuongozwa. Tumsifu Yesu. Na yule aonaye mbali anaitwa ni mtu wa kuona. Tumsifu Yesu. Ni mtu ambaye anaweza ruka mashimo na akakanyaga maji. Tumsifu Yesu. Yaani mnakubali mtu anaweza ruka mashimo akakanyaga maji. Tumsifu Yesu. Mtu anayeona hawezi ruka shimo akakanyaga maji, huruka shimo akakanyaga mahali palipo pazuri. Tumsifu Yesu. Nimejua kumbe mnaitikia amina, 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 lakini hamsikii. Tumsifu Yesu. Na mtu huyu ambaye anaona, tumsifu Yesu, na huyu mtu ambaye haoni ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti. Maana huyu anayeona kuna vitu anaweza akavifanya, huyu ambaye haoni hawezi kuvifanya. Tumsifu Yesu. Lakini lengo na madhumuni yangu kuja hapa si kuja kuongea kuhusu macho haya ya kibinadamu, macho haya tunayoona nayo. Tumsifu Yesu. Kama jinsi nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, macho ni sehemu nzuri katika mwili huu wa kibinadamu, lakini macho haya haya ni sehemu nzuri katika mwili wa rohoni. Tumsifu Yesu. Na kila mmoja amejaliwa na macho ya rohoni, aidha yanaona ama hayaoni, yanaona mbali ama yanaona karibu. Kila mmoja alijaliwa na hayo macho. Tumsifu Yesu. Tutaanza kwa kitabu cha Mwanzo. Tumsifu Yesu. Na chanzo kikubwa cha kumfanya mwanadamu kuwa kipofu ni kwa sababu ya dhambi. Tumsifu Yesu. Umefika. Kitabu cha Mwanzo mlango ni wa 3 mstari ni wa 7. Tusomee.
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 7. Inasema,
Inasema
wakafumbuliwa macho wote wawili,
wakafumbuliwa macho wote wawili,
wakajijua kuwa wauchi.
wakajijua kuwa wauchi. Tumsifu Yesu. Hiki ni kitabu cha Mwanzo 3:7 kinachoongea kuhusu Adamu na Hawa walipoitenda dhambi ya kula lile tunda. Tumsifu Yesu. Watu hawa walikuwa wanaona wakati wanalitunda lile tunda, na walipokuwa wanalila lile tunda walikuwa bado wanaona, lakini ni macho gani yaliyofumbuliwa? Tumsifu Yesu. Biblia inatuambia kwamba hawa watu walipoumbwa waliwekwa katika shamba la Edeni, nao walikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu karibu karibu. Tumsifu Yesu.
Nao pia walikuwa na uwezo wa kumwona shetani kama jinsi shetani alivyokuja kwa mfano wa nyoka. Hawa aliweza kumfahamu huyu ni shetani. Tumsifu Yesu. Lakini Hawa alipomuona shetani hakutaka kumruka, bali yeye aliruka akaenda akamkanyaga. Tumsifu Yesu. Na hiki ndicho kilikuwa chanzo cha mwanadamu kufunguliwa macho mengine tofauti kando na yale Mungu aliyokuwa amempa mwanadamu hapo mwanzo. Maana Mungu alimpa mwanadamu macho ya kuona vilivyo vya rohoni zaidi kushinda vile vinavyoonekana kwa mwili. Tumsifu Yesu. Baada ya kuitenda dhambi, Mungu alimfumbua Adamu na Hawa macho, nao wakajitambua kuwa wako uchi, ya kwamba hawajavaa nguo. Tumsifu Yesu. Pengine tunakosa sisi wenyewe kujifahamu sisi ni wakina nani. Lakini baada ya Yesu kuja, Yesu alikuja kuviregesha vile vilivyokuwa vimetolewa kwa sababu ya kosa la Adamu. Tumsifu Yesu. Ambako ni sawa na macho ya rohoni. Yesu alipokuja kufa msalabani, ilikuwa ni sisi tukapate kuona maono, tukapate kuona ndoto, tukapate kulifahamu neno la Mungu kama jinsi Biblia inavyosema ya kwamba nyakati hizo roho yake itakaa ndani ya watu wake, nako kutakuwa hakuna mtu wa kumfundisha mwingine kuhusu ni nani ni Mungu. Tumsifu Yesu. Lakini tokea Yesu aje, kuna wokovu wako katika hali ya makanisa, lakini bado ni vipofu. Tumsifu Yesu. Na yote husababishwa na dhambi. Tunaweza tukawa tumempokea Kristo, lakini bado tuko katika sehemu za makosa yetu madogo madogo. Haya makosa madogo madogo, kulingana na Biblia ninavyosoma, inasema makosa hayo huenda yakapofusha macho. Makosa hayo hupofusha macho. Tumsifu Yesu. Maana makosa haya tunaweza tukachukulia pengine ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, haviwezi kutupeleka mahali kwa sababu havina misingi ya maana. Tumsifu Yesu. Tasoma kitabu cha pili, Yohana wa kwanza mstari wake ni wa pili, mlango wake ni wa pili mstari wa 11. Tumsifu Yesu. Yaani wengi tumeokoka, lakini kuna vitu hatutaki kuviachilia. Bado tunaandamana na hivyo vitu, na hivyo vitu ndivyo vinavyotufanya kwamba sisi tukose kuona. Tutakuja kanisani tuhubiriwe, lakini hatutaweza kuyaona makosa yetu. Tutakuwa tunahitaji kutembea mahali. Siku ya kesho unataka kwenda mahali, huwezi piga magoti ukamuuliza Mungu, je, kesho nitaenda vipi mahali pale? Unarauka Bombolulu kila siku kunapokucha. Hakuna siku hata siku moja ushawahi piga goti lako ukamuuliza Mungu, je, Bombolulu ninapoenda ni sehemu ya aina gani? Tumsifu Yesu. Wewe umezoea kusikiliza yaliyo ya wanadamu. Tumsifu Yesu. Ina maana bado wewe uko katika ile sehemu ya Adamu alipotenda dhambi. Maana Adamu alipotenda dhambi hakutaka kuisikiliza sauti ya Mungu, bali alijificha ili kusudi Mungu asimuone kwamba yuko uchi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nisomee tafadhali.
Kitabu ni waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 11 inasema, bali yeye amchukiaye ndugu yake
Inasema, bali yeye amchukie ndugu yake yu katika giza,
yu katika giza, tena anakwenda katika giza,
tena anakwenda katika giza,
wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Tumsifu Yesu. Biblia inatuambia yule amchukiaye ndugu yake, yeye anakwenda katika giza. Ni mtu aina gani anayeenda katika giza? Mtu yoyote anayeenda katika giza hana tofauti na kipofu. Hata kama macho yako yanaona kiasi gani, lakini kama unatembea katika giza huna tofauti na kipofu. Maana ni rahisi kujikwaa, ni rahisi kuingia katika shimo.
Tumsifu Yesu. Sasa ni jukumu letu sisi kama tuliookoka, sisi kama tunaompenda Kristo, ni tumuombe Kristo kwa wingi ili kusudi akapate kukaa ndani yetu, maana Kristo ndiye upendo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi najua wengine wataniambia ukimpata Yesu yote yamekuwa sawa. Mimi siwapingi. Tumsifu Yesu. Maana Biblia ndivyo inavyosema. Yesu amekamilika katika kila jambo. Lakini ni jukumu lako na wewe kujiuliza, je, mbona mimi wenzangu wanaona na mimi sioni? Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Unajua ni jambo la kusikitisha kama wewe umeokoka na bado kuna vitu ukitaka kuvifahamu ni mpaka uelezwe. Tumsifu Yesu. Huwezi piga magoti ukamwambia Mungu, hili nimelisikia, basi wacha mimi unifungue macho ya rohoni nishuhudie. Tumsifu Yesu. Ili kusudi huyu Yesu atakapokufungua macho ya rohoni utashuhudia kile kilicho cha kweli. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unajua wokovu ni mtamu sana. Wengi tuliompata Kristo tunaupenda wokovu, na wengi tuliompata Kristo ametuonyesha mengi ya ajabu, mengi ambayo sisi wengine hata uoga kuyasimulia tunaona ugumu kuyasimulia. Maana je, tukiwasimulia mtayaamini? Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana kuna mambo mengine unaweza yaona wewe mwenyewe ukatamani kusimulia rafiki zako, ukatamani kuwasimulia ndugu zako, lakini hawatakuamini kwa sababu macho yao ya rohoni yamepofushwa. Sasa wao wanayaona yaliyo ya mwilini. Utakapomweleza yale ya rohoni unayoyaona, yeye atakwambia huu ni uongo bwana, hiyo haiwezi tokea. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu yale macho ya rohoni yeye hayaamini, anarauka akija hapa, lakini kwa sababu bado anamchukia ndugu yake, Biblia inatuambia kwamba yeye bado wako katika giza. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Yaani chanzo kikubwa cha mwanadamu kutoona, cha mwanadamu kuwa kipofu, chanzo chake kikubwa ni dhambi kuanzia mwanzo. Maana kitabu cha Mwanzo kinatuonyesha kwamba Adamu na Hawa walikuwa wako sawa, walikuwa wanaona, walikuwa wanafanya kila kitu. Maana Mungu hakuwa mjinga, alipomletea Adamu wanyama wote wa porini, akamwambia wataje kwa majina. Kama Adamu angelikuwa kipofu, Adamu angelikuwa anawaona. Lakini kwa sababu Adamu alikuwa anaona na macho yake, alipotenda dhambi, macho mengine yakafunguliwa. Macho haya ambayo tuko nayo sasa, kila tunapotaka kuyafuata yale macho ya pili, nitakuwa ni ngumu, kwa sababu mahali pale katika ule mti kuliwekwa malaika ili kusudi tusiweze kufikia kiwango kile. Tumsifu Yesu. Na ndio maana Mungu akaona heri amlete Kristo ili kila atakayemwamini aenende katika njia zake, basi haya macho yatafunguliwa apate kuona. Tumsifu Yesu. Na haijalishi pengine sahi unaona na unajivuna kwa yale unayoyaona, lakini usiende ukatenda dhambi. Maana Biblia inatuambia kwamba utakapoitenda dhambi ya aina yoyote ile, macho yako yatapofushwa. Tumsifu Yesu. Tutasoma kitabu cha pili Kutoka 23 mstari wake ni wa 8. Tumsifu Yesu.
Amina.
Biblia inatuambia kama wewe unaona alafu utende dhambi, kuna uwezekano wa macho yako kupofushwa na usione tena. Hii Kenya ni wangapi ambao wanaona wanakula rushwa, na ni wangapi mmesikia wamekuwa vipofu wa mwilini? Tumsifu Yesu. Hakuna, bali upofu wa rohoni unawajia. Hawataona ni kitu gani kilicho mbele. Atakuwa anatembea sawa na kipofu, kesho anatoka hata hajui kutakuwa na nini. Unaenda kanisani kwa sababu umeambiwa uende. Unaomba kwa sababu umelazimishwa uombe. Unasoma Biblia pasipokuwa na ufahamu.
Unaisoma kwa sababu macho ya rohoni yamefungwa. Biblia unapoisoma unaisoma kama storybook. Tumsifu Yesu.
Amina.
Umefika.
Kutoka mlango wa 23 mstari wa 8 nasema, nawe usipokee rushwa,
Inasema, nawe usipokee rushwa,
kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao,
kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao,
na kuyapotoa maneno ya wenye haki.
na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba wale wanaopokea rushwa, hata kama wewe unaona, unaweza ukapofushwa macho kwa hiyo rushwa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo ina maana kila unapofanya makosa unaweza ukawa unajiona kwamba mimi kila siku Jumapili huendaga kanisani na kila siku Jumapili mimi hutubu dhambi zangu. Ni kweli kabisa, lakini itakuwa ni kila siku. Tumsifu Yesu. Tung'ang'aneni tujifungue macho yetu katika njia iliyo sahihi. Tumpokeeni huyu Kristo, naye Kristo atuongoze katika njia zake, ili kusudi akapate kutufungua macho ya rohoni. Tuache kuwa na maswali maswali ya kuulizana. Tumsifu Yesu. Unajua, tumsifu Yesu. Unajua mimi sijaenda makanisa mengi. Kanisa langu lilikuwa ni Anglican kuanzia hapo. Hili ndio kanisa langu la kwanza la gospel. Tumsifu Yesu. Lakini kusema ukweli, mimi nitaongea tu ukweli. Katika makanisa yote ambayo nimetembea, hapa ndani ndio nimekuta news zina spread faster. Tumsifu Yesu. Yaani news, kitu chochote, hata shilingi ikaanguka hapa, ikiokotwa itajulikana mpaka ni nani aliyeokota. Tumsifu Yesu. Yaani news zina spread faster. Tumsifu Yesu. Yaani tujaribuni kumtafuta huyu Yesu. Unajua Anglican watu wanga wanaendaga kanisani, unakuta watu wamekaa ni wengi, lakini kila mmoja hana shughuli na mwenzake. Amefika pale anasikiza neno, ukimaliza watu wanakutana mlangoni, wa kutoka wanatoka na wa kukaa wanakaa. Tumsifu Yesu. Sasa mimi ningependa tukaeni na upendo, lakini tumwombeni Mungu sana atufungue macho ya roho. Tusiwe watu wa kupata nafasi ya kuongea, unaongea pasipokuwa na limit. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unajua Yesu ni mwaminifu, na Yesu kila kitu alikiongea akakimaliza. Lakini sisi kwa sababu hatumtaki huyu Yesu, bali tunaitaka hii Biblia. Tumsifu Yesu. Ndio maana unakuja ukatukuta kiasi ya kwamba kuna mengine tunayafanya na huku tumeshikilia hii Biblia, lakini Yesu hayuko ndani yetu. Maana hii Biblia ni kitu kila mmoja anakiona kwa macho. Nikitoka nyumbani kwangu nimeshikilia Biblia hivi, nikifika hapa kanisani kila mmoja njiani anajua naja kanisani. Lakini nikitoka nyumbani kwangu nimevaa eboebo, nimeweka bagi yangu ama nimeshikilia kamfuko ambako ndani hakajulikani kakona nini. Nikiingia hapa ndani utasikia watu wakisema tumemwona akipita lakini hatujui ameenda. Lakini yule aliye ndani ni mkuu kushinda kale kamfuko nilikokuwa nimekabeba. Tumsifu Yesu. Sasa hivyo ndio tunavyotakikana tuenende katika mienendo yetu. Tusiwe watu wa kuibeba Biblia kwa mikono, watu watuone kama Wakristo. Tukae watu wa kumbeba Kristo ndani yetu. Tumsifu Yesu. Unajua nilipokuja hapa mara ya kwanza, tumsifu Yesu, kulikuwa kuna yaani unaweza ukasikia ndoto moja imeotwa na watu watatu. Tumsifu Yesu. Na ndoto iko na maana moja. Lakini vile vile pia kulikuwa na wale watunzi wa ndoto, walikuwa watunzi wa maono, walikuwa ili kusudi wakapate kuonekana pia wao wanaona. Tumsifu Yesu. Sasa tukitaka kuenenda katika njia za Kristo, basi ni mpaka tumpokee huyu Kristo, kisha tuende mbele zake ili tulie atufanyie yaliyo mema. Tumsifu Yesu. Maana leo hii makanisa mengi, watu wengi wanaenda makanisani, uwaga hata hawaulizi, je, hilo kanisa ninaloenda liko vipi? Mchungaji wangu yuko vipi? Wewe unalala usiku ukiamka, hata huwezi muuliza Mungu, ai Mungu, Kweli kesho naenda kufanya kibarua, je, siku ya kesho itakuwaje? Tumsifu Yesu. Lakini sisi hutoka na kifua kwa sababu tunajua nimemwomba Mungu nilale niamke nione siku ya kesho. Tumsifu Yesu. Na hiyo siku ya kesho inapofika, unaenda unapata ajali ama kitu kinatokea, alafu unaanza kumuuliza Mungu maswali. Mbona Mungu hukunionyesha haya? Ulitaka uonyeshwe. Tumsifu Yesu. Biblia inatuambia kwamba Ishmaeli alipokuwa akilia, ni nani alilia? Ishmaeli. Biblia inatuambia Ishmaeli alipokuwa akilia, mamake alifunguliwa macho akayaona maji. Tumsifu Yesu. Yaani inakuwa ni jambo rahisi. Ishmaeli alipolia, Ishmaeli alilia kwa sababu yake yeye mwenyewe, lakini Mungu aliona Ishmaeli hataweza kuamka katika lile tukio alilokuwa nayo, katika zile shida alizokuwa nazo. Mungu akaona hapana, wacha nimfungue mamake macho akapate kuona maji ampe mtoto wake. Tumsifu Yesu. Kuna shida unaweza ukawa unapitia, lakini kama macho yako yamefungwa na wewe huombi, tumsifu Yesu, unatarajia utapata vipi jawabu? Tumsifu Yesu. Kuna shida unaweza kuwa unapitia kila siku, unaomba, siku ile nimekufuata naanza kukueleza, unasema paka roho pia mimi aninenee. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani mambo na kuona ni mambo yaliyo mazuri. Ukitaka kuona ni mpaka umshikilie Kristo katika neno lake. Tumsifu Yesu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba wewe unajiona kwamba unaona kwamba wewe utajiri, lakini njoo kwangu mimi nikupe dawa ili ufunguliwe macho. Kwa hivyo ina maana haya macho kila mmoja ako nayo ya roho, lakini amefungwa mpaka uende kwa Kristo aende akupe dawa ipakwe kwa macho upate kuona. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena Yesu. Sasa ukisema mimi sitaenda kwa huyu Yesu kwa sababu yeye nimempokea tayari yuko ndani yangu, atakupa vipi dawa kama hutaiomba? Hawezi kukupa, ni mpaka uiombe hiyo dawa, yeye aje akupake hiyo dawa ukapate kufumbuliwa macho yako, ukapate kuona tena. Tumsifu Yesu. Unajua, nikimwangalia Adamu alikuwa anaishi maisha mazuri sana, maisha ya raha, lakini lilikuwa ni kosa dogo dogo lililofanya Adamu akafunguliwa macho mengine. Linaweza kuwa kosa unalolifanya ukawa unaliona pengine ili kosa la kusengenya, ili kosa la kusikiliza, ili kosa la kuchangia changia mambo ni dogo, haliwezi nifanya nikafungwa macho yangu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Inaweza ikawa ni jambo la kusikitisha, ukafungwa macho yako, ukawa kama kipofu, ni mpaka uje ushikwe mkono ndio uambiwe, ai ndugu yangu, si hapo umekosea, si kifungu kinasema hivi na hivi. Tumsifu Yesu. Yaani ili kusudi ukapate kufunguliwa macho. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu tena Yesu.
Amen.
Amina.
Unajua kuna mambo mengine inaweza ikawa tuko mahali hapa, kila mmoja anajiona kwamba ako sawa, kila mmoja anajiona kwamba anaota. Ni wangapi hapo waga wanaota? Tumsifu Yesu. Na waga mnaota mara ngapi kwa wiki? Haihesabiki. Ni wangapi wanaona maono? Wachache. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Nikisoma Biblia yangu vizuri, Elisha alikuwa amezungukwa. Elisha alikuwa amezungukwa na maadui. Tumsifu Yesu. Maadui ambao walikuwa wamekuja kumwangamiza. Kisa na maana ni Elisha alikuwa anapewa umbea wa wenyewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Yaani Elisha alikuwa akikaa hivi, yule mfalme akipanga njama ya kuja kumwataka mfalme wa Israeli, Elisha anaambiwa. Elisha anamwambia mfalme, Mpaka ikafika mahali yule mfalme akasema, hapa katikati yetu kuna msaliti anayetoa siri kumpelekea mfalme wa Israeli. Mbona kila tunapotaka kumwangamiza yule mfalme wa Israeli anaponyoka? Ndio mmoja akasema, kuna mtu anaitwa Elisha, kila unapoingia katika chumba cha siri cha mikutano yako, yeye anaenda kumwambia mfalme. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ikabidi apange njama kwa ajili ya kuenda kumwangamiza nani? Elisha. Aenda amshike aje amhoji. Lakini Biblia ukisoma vizuri ni kwamba yule aliyekuwa na Elisha alikuwa yuko tayari kukimbia, maana alikuwa ni kipofu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hii ni ishara gani? Kuna watu wanaotembea na manabii lakini bado walikuwa ni vipofu. Kuna watu wanakuja makanisani hapa lakini bado ni vipofu.
Waone.
Sasa msipowashika mkono katika njia nzuri hawa watu mtawapoteza.
Amina.
Kama jinsi Elisha angelitaka yule jamaa atoroke, Elisha angelimwambia kimeumana, yule jamaa angelikimbia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini Elisha alimwambia, na ufunguliwe macho yako uone ni jeshi gani limetuzunguka. Biblia inatuambia kwamba alipofunguliwa macho aliona ni farasi na malaika wanawaka moto. Tumsifu Yesu. Roho yake ikatulia, akawa na amani mahali pale, maana alikuwa ni kipofu.
Amina.
Lakini alipofunguliwa macho, alipoyaona yale aliyoyaona, alishukuru.
Amina.
Tumsifu Yesu. Ndivyo tulivyo hata na sisi tunapokaa na wale wasioona, ni mpaka tuwafundishe na kuongoza katika njia ya Kristo, ili kusudi wasije wakaenenda na kutoroka kwa sababu ya maneno tunaowaambia, kwa sababu ya maneno tunayoyasikia.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tena haikuishia hapo. Elisha akamwambia Mungu, hao watu siwaue, wafunge macho Bwana. Naye akawaongoza mpaka mji wa Israeli. Tumsifu Yesu. Nao walipofika pale, walipofunguliwa macho, wakishangaa wamefika mahali pale, mfalme akataka kuwaua, akaambiwa usiwaue, wape chakula wale washibe, waende wakasimulie makuu.
Amina.
Tumsifu Yesu. Lakini sisi tumeshindwa na hilo, ni kwa sababu sisi wenyewe huoni jambo lililo mbele.
Amina.
Ndio maana hata jambo likitokea unataka kupiga ua. Tumsifu Yesu. Lakini endapo kama utakuwa unaona kilicho mbele yako, tumsifu Yesu.
Amina.
Yule mfalme wa Israeli alikuwa haoni ama alikuwa anaona? Alikuwa haoni. Ndio maana yeye alikuwa yuko tayari kuwaua. Lakini Elisha alijua hao watu nikiwaacha wataenda huko na yule mfalme hata waivamia. Tumsifu Yesu. Sasa kuna vitu vilivyo vizuri kwa wale wanaoona. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu unapoona unaweza ruka shimo ukakanyaga mahali palipo pazuri. Unaweza epuka shida ukaenenda katika njia zilizo sawa. Na jukumu letu sisi kama Wakristo tunapomtambua Kristo na kumpokea huyu Yesu Kristo, ni jukumu letu sisi tumuombe kwa wingi ili kusudi akapate kutufungua macho ya roho, tusipotee katika njia zetu wenyewe. Na utakapofunguliwa macho ya rohoni, utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kulitafsiri neno la Biblia. Utakuwa na uwezo mkubwa sana ya kuweza kutoroka shida zilizo mbele yako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Tusome kitabu cha mwisho, Hesabu 24:16. Tusome.
Hesabu mlango wa 24 mstari wa 16
Inasema
asema yeye asikiaye maneno ya Mungu
yeye asikiaye maneno ya Mungu
na kuyajua maarifa yake
na kuyajua maarifa yake aliye juu,
aliye juu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi
yeye aonaye maono ya Mwenyezi Mungu
akianguka kifudifudi
akianguka kifudifudi amefunguliwa macho.
amefumbuliwa macho.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Naomba nipe nifungue, maana ni kama ilikuwa sijaisoma. Tumsifu Yesu.
Biblia inasema ya kwamba huyo anayefanya nini? Anayelishika neno la Mungu, tumsifu Yesu. Akianguka kifudifudi, akianguka kifudifudi, asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yaani yule anayelisikia hili neno la Mungu, sio kulisikia tu, bali ni kulisikia na kulitenda. Umempokea Kristo, basi ni hili neno ulisikie na kulitenda na kuyajua maarifa yake yeye aliye juu. Ukishayajua maarifa ya yeye aliye juu, tumsifu Yesu. Yeye aonaye maono ya Mwenyezi Mungu. Maono haya yanaweza kaja katika njia ya maono ama katika njia ya ndoto. Ukianza kuyaona maneno haya, Biblia inatuambia kwamba ukianguka kifudifudi. Nimeona kuna watu hapa wameinua mikono yao kwamba wanaona maono na wengine wanaota ndoto. Tumsifu Yesu. Biblia inatuambia kwamba ukianguka kifudifudi mbele zake, ukimwomba huyu Yesu Kristo, ina maana utafunguliwa macho ya rohoni. Tumsifu Yesu. Nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika, nimo
Naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Nimo ndani ya Yesu naruka ruka, nimo ndani ya Yesu naruka ruka.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Nimo ndani ya Yesu mimi naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Nimo ndani ya Yesu, naburudika, nimo ndani ya Yesu, naburudika.
Tumsifu Yesu. Tupendeni sana kufunguliwa macho ya rohoni, ili kusudi tusiweke migawanyiko, ili kusudi tusiweke vita. Tumsifu Yesu. Maana kama macho yetu ya rohoni yatafunguliwa, basi kutakuwa na amani. Tumsifu Yesu. Yangu ni hayo, mubarikiwe. Simameni tuombeni. Baba mwenye uzima, ninakushukuru nikisema ni asante. Asante.